Mr Manguruwe acharuka jezi ya Simba kuandikwa neno Sanda. Shabiki wa Simba na mfanyabiashara maarufu wa nguruwe Dodoma anajulikana kwa jina Mr Manguruwe amechafukwa baada ya kuona neno Sanda kwenye jezi mpya ya klabu ya Simba, ambapo amesema neno hilo linaleta mkosi kwenye timu hiyo. Kwa mujibu wa mashabiki na wadau mbalimbali wameweza kulikosoa neno hilo huku wakidai kwamba Simba wanajitabiria mabaya. Kwa mujibu wa Mr Manguruwe anadai kwamba yeye ni shabiki namba moja ya klabu ya Simba, lakini hakubaliani na brand iliyoweka kwenye jezi hiyo ya Simba kwenye kifua ambayo inajulikana kama Sanda, ambapo neno Sanda ni kifupisho cha neno Sandaland, ambao wamechukua tenda ya kuweza kuzitengeneza jezi za Simba na kuzisambaza. Kwa upande wake Mr Manguruwe amesema kwamba kitendo cha kuweka neno Sanda kwenye jezi ya Simba ni kuwa wamejitabiria mabaya kwa msimu ujao ambao ni wa mwaka 2024 2025. Hivyo yeye hakubaliani na atakuwa anaishabikia timu hiyo kinafiki kwa mwaka huu 2024 2025. Hawezi kuhama, ila hakubaliani na hiyo jezi ambayo imetolewa sana sana, hakubaliani na brand ambayo inajulikana kama Sanda. Hivyo kwa mwaka huu wote ataweza kushabikia kinafiki. Jezi ya Simba imeweza kuzinduliwa Julai 24, 2024 kunako mbuga ya Mikumi, ambapo jezi iliweza kuzinduliwa ikiwa na kiti tatu, ambapo jezi nyekundu ambayo ni ya nyumbani, lakini jezi nyeupe ambayo ni ya ugenini, lakini jezi ya blue ambayo hiyo inajulikana kama third kit, ambapo zote hizo zina logo ambazo zinafanana, na ndipo ambapo Mr Manguruwe ameweza kucharuka baada ya neno Sanda. Sio kwamba ni jezi yenyewe, bali ni ile neno brand ya neno Sanda ambayo kwake yeye amesema ni kujitabiria mabaya kwa mwaka huu, hivyo atashabikia timu hiyo kinafiki na hataweza kuwa shabiki wa kweli, japokuwa yeye ni shabiki wa ndani kabisa wa klabu hiyo.